This is BMTV online channel.
Ndugu zangu, nawaomba Oktoba 28 twendeni tukapige kura, mkachague rais msikivu, mkachague rais ambaye anataka kuleta mabadiliko ya kweli, kupata katiba yenye misingi ya demokrasia. Sasa sisi wenyewe lazima tuheshimu katiba zetu za vyama. Kuna vyama ambao mnakwenda kwenye mkutano mkuu wa chama ambao ndio wenye mamlaka ya kuteua wagombea wa urais wa Zanzibar, wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmekutana kwenye mkutano mkuu, mkateua nani atakuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapitishwa na mkutano mkuu. Halafu kundi dogo linakuta au watu wachache wanasema sisi hatuna mgombea, mgombea wetu atakuwa fulani wa chama kingine. Hauheshimu katiba ya chama chako. Mkutano mkuu ndio umefanya maamuzi. Ukihitaji kuleta mabadiliko ya kuwa na katiba ya demokrasia, kwanza heshimu katiba na taratibu za chama chako. Huwezi ukasema nitaleta mabadiliko ya msingi ya kujenga demokrasia ya kweli, kwanza hauheshimu hata katiba ya chama chako. Mimi binafsi naheshimu katiba ya chama changu, na ninahitaji ndugu zangu tupate katiba yenye misingi ya demokrasia ya kweli, kwa sababu katiba iliyopo hivi sasa ni ya 1977. Ni katiba ambayo tuliipata wakati wa ukiritimba wa chama kimoja. Katiba iliyopo hivi sasa, hata Mwalimu Nyerere alisema nikitaka kwa katiba hii naweza kuwa dikteta. Sasa ikiwa Mwalimu Nyerere mwenyewe alisema kwamba unaweza kuwa dikteta kwa katiba hii ya 1977, na yeye alikuwa ni mtu ambaye anaheshimu haki za binadamu, je, sisi wengine kwa katiba hii itakuwaje? Na yeyote ambaye atakayechaguliwa, atachaguliwa, ataikuta katiba hii. Sasa ikiwa aheshimu katiba ya chama chake, akiikuta katiba hii ataikumbatia na ataiendeleza. Na ndiyo maana sisi ndani ya ilani ya uchaguzi ya chama chetu tumesema tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Lengo la kwanza kuhakikisha tunapata katiba yenye misingi imara ya demokrasia, katiba ya wananchi wenyewe itakayolindwa na wananchi wenyewe. Hili ndugu zangu ni jambo la msingi sana. Uvunjifu wa haki za binadamu unaotokea ni kwa sababu hatuna misingi imara ya demokrasia katika nchi yetu. Lazima tulete mabadiliko. Mtupime ndugu zangu, tusiingie katika uchaguzi huu na kuchagua kwa jazba. Huenda hii ni nafasi yetu ya mwisho ya kuweza kujenga mazingira ya kupata katiba yenye misingi ya demokrasia. Tukienda kuchagua rais kwa jazba, tunaweza sisi wenyewe tukajuta. Na ndugu zangu, amani ni muhimu, lazima tulinde amani yetu, lakini msingi wa amani ni haki. Kama hauna haki, huwezi ukawa na amani endelevu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye uchaguzi huu vyombo vya dola vitende haki, tume ya uchaguzi itende haki, kwa sababu tusipotenda haki tunavuruga msingi wa amani. Sisi tunahitaji pawepo na amani, na ninashiriki hapa kwa sababu nahitaji nchi yetu iwe na amani ya kweli, lakini msingi wa amani ya kweli ni haki. Kwa hiyo vyombo vya dola, tume ya uchaguzi, Jeshi la polisi, usalama wa taifa katika mchakato wote huu wa uchaguzi ni muhimu sana tuweze kuhakikisha kwamba haki inatendeka ili tuweze kulinda msingi muhimu wa amani, na tuitumie amani yetu kuweza kujenga uchumi unaokua kwa 10% na kuongeza ajira kwa vijana wetu. Nawaomba sana, nawaomba sana, Oktoba 28 tunapoenda kupiga kura tusifanye jazba, tuchague. Na ndugu zangu, bila kujipendelea, hakuna katika wagombea ambaye amefanya fikra nzito kuhusu maendeleo ya nchi yetu, kuhusu rasilimali za nchi yetu na namna gani tunaweza kuzitumia rasilimali hizi, tuwekeze kwenye rasilimali watu, tuwekeze kwenye miundombinu, ili kwa pamoja tuweze kukuza uchumi unaoongeza ajira kwa vijana wetu kuzidi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Na waomba Oktoba 28 msipoteze kura zenu. Na waomba mkanipigie kura Ibrahim Haruna Lipumba niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikopesheni kura zenu na mimi nitawalipa maendeleo. Nitaweka grisi kwenye vyuma vilivyokaza, vyuma vilegee, watu wapate ajira,